Na wadau wa elimu katika kaunti ya Taita Taveta wameshutumu wazazi wanaoruhusu wanafunzi walio nyumbani kujiingiza katika shughuli za kutafuta pesa, jambo ambalo limechangia matokeo duni katika mtihani wa kitaifa. Wakizungumza katika mkutano wa viongozi wa shule ulioandaliwa katika shule ya upili ya wavulana ya Timbila huko Taveta, viongozi katika eneo hilo walilaumu wazazi kwa kutowajibika kuwazuia watoto wao kutojihusisha na biashara za bodaboda miongoni mwa kazi zingine zenye pesa za haraka. Hata hivyo, machifu wa eneo hilo wametakiwa kuwa waangalifu na wanafunzi wanaozunguka mitaani kwa kisingizio ya kukosa karo ya shule.
Tumekuwa na changamoto nyingi sana, especially kwa performance zetu. Zile entry za university ambayo ni C+ and above, shule zetu zingine hata hazijakuwa zikiweza kufikia hapo. Ndio maana tumekutana na wazazi leo, representatives wa wazazi, representative wa viongozi wa dini, representative wa elimu na sisi viongozi kuweka vichwa pamoja.
Sasa tutashirikiana na walimu pamoja na OCS, OCPD pamoja na wale maofisa wa kotini ili kuhakikisha kwamba wale wazazi ambao wanakuwa wagumu kutekeleza wajibu wao kwa watoto wao, tunawachukulia hatua na tunawashtaki.
Na.
Kuna watoto wengine ambao wanajiregister na KNEC na wakishamaliza registration wanapotea, wanakuwa ni bodaboda wengi. Kwa hivyo tumejulisha security iangalie wale watoto ambao hawaendi skuli. Serikali kupitia kwa elimu wamejitolea kwa kila hali na mali.